Mbunge wa jimbo hilo Salim Hassan Turki amesema jimbo hilo halipendelei kuona kundi kubwa la vijana linapoteza mwelekeo wa maisha yao, hivyo mikakati kadhaa imeandaliwa kupambana na dawa hizo. Akikabidhi fedha kwa wanafunzi wanaotarajiwa kuanza masomo ya elimu za juu wa jimbo hilo, amefahamisha kuwa wazitumie fedha hizo kwa malengo waliyokusudia.
Kwa hivyo ninaomba sana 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 wahusika walifungie kazi hili, na ninaamini kama watalifungia kazi kwa udhati basi linawezekana, kwa sababu kuna mambo mengi sana tumesema tuyasimamie yamewezekana. Kulikuwa na donda ndugu darajani, makontena yale, miaka tumekwenda, lakini leo yameondoka pale.
Katika mikakati hiyo, wamesisitiza serikali kuchukua juhudi zaidi dhidi ya mapambano ya dawa za kulevya, kwani vijana wanaoathirika si wa jimbo hilo pekee. Nao baadhi ya vijana waliopatiwa msaada huo wa masomo wamesema wana nafasi kubwa ya kujiendeleza kimaisha kupitia elimu watakayoipata.
Kizuri alichotoa na vile vile katusaidia kiukweli. Tunajua kwamba yani hata tungepata kwa nyingi kwamba zisingetufikishia malengo yetu, lakini zinatusaidia kwa sababu ukizungumzia chuoni ni ngazi nyingine kabisa, ngazi nyingine kabisa tofauti na chuo, tofauti na skuli. Kwa yani chuoni kunakuwa kuna gharama nyingi ambazo zimetukabili sisi wanafunzi. Kwa mfano vitu vya stationery, copy, yani ukipewa kazi lazima yani manini ya chuo, rules za chuo lazima uprinti.
Salme Mohamed Ali wa ZBC.